Ndugu zangu, tuelewe kwamba nchi yetu hii haiwezi kwenda, hatuwezi kupata mafanikio kama jambo la kwanza hatufanyi uwekezaji. Bila kufanya hivyo tutajiongopea. Kusonga mbele kwa nchi yetu na nchi zingine, lazima uwekezaji ni kipaumbele cha kwanza. Uchumi wa nchi yetu kwa mfano sasa hivi katika upande wa manufacturing tunachangia kwa upande wa asilimia 8.1, ambapo tuna kazi kubwa kuongeza juhudi hii tufanye vizuri zaidi. Pato letu sasa imefikia dola bilioni 80. Lakini tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunapandisha GDP yetu ya nchi. Na hiyo kazi hii ndiyo Bakhresa Groups na makampuni yake ndio mnaenda kuifanya. Takwimu zinaonyesha mwaka 2022 vijana walio graduate wale wa degree ya kwanza walikuwa wastani wa vijana 51,000. 2023 ilipanda. 2024 mwaka huu tunatarajia kupata graduates wasiopungua 67,000. Absorption capacity ya serikali haiwezi kaajiri watu wote, sio Tanzania, ni dunia nzima. Private sector ndiyo sehemu inayotegemewa kuhakikisha tunatengeneza upande wa ajira. Niwapongeze sana. Nimepata takwimu katika upande huu, ndugu yangu Salimu anaposimamia, zaidi ya watu 2,000 wameajiriwa. Lakini maeneo mengine katika makampuni hii ya Bakhresa Group zaidi ya watu 7,000. Lakini indirect employment multiplying effect yake ni kubwa. Watu wengi wanapata fursa ya ajira, vijana mbalimbali, wale wenye elimu ya kawaida, wenye elimu ya kati na elimu ya juu. Hongereni sana katika eneo hili. Kwa hiyo nikiwa waziri wa viwanda na biashara, eneo la viwanda ni eneo la kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha tunatengeneza mazingira vijana wetu wapate ajira. Leo hii ninapoona kampuni ya Bakhresa mojawapo nakuja na jambo hili la ubunifu, maana yake ni nini? Kwanza mnaenda kuongeza ushindani katika soko. Maana yake naomba niwaambie wateja, Sufiani amesema kuna wengine wana mikono midogo hawawezi kushika lile chupa kubwa, lakini wateja wanapenda vingi. Unapobadilisha muonekano kidogo, maana yake na wateja unatengeneza mazingira. Na nyinyi mnafahamu hata zile siku za harusi wengine tunashangaana, nani huyu leo amekuja hapa katika harusi? Mtu yule unamfahamu lakini unamshangaa sana kumjua. Yote ni ubunifu, kubadilisha muonekano. Na hii ni kazi kubwa. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara nasema wengine waige mfano ubunifu kama ninaofanya ninyi. Hongereni sana sana sana.